Kitu ama vitu ambavyo unafaa kuwa navyo ndani ya chumba chako. Kwanza, chupa ya chai, yani thermos. Kuna vitambara, tafadhali, na sio kitambara, vitambara, ina maana ni zaidi ya kimoja. Lakini pia ndani ya chumba chako unahitajika kuwa na miski nyeupe. Kitu cha mwisho ni mafuta ya nazi. Hivi vitu vyote vinatumika wakati wa kuvumbulana, vinatumika baada ya kuvumbulana. Kitu cha kwanza ama maana ya hivi vitu ambavyo unafaa kuwa navyo ndani ya chumba chako, cha kwanza, miski nyeupe. Hii miski nyeupe, yani kama wewe ni mwanamke na haujawahipo kabisa kutumia miski nyeupe, tafadhali msihi mumeo, umwambie kuanzia leo naomba unitafutie miski nyeupe uniletee. Kwa sababu kwanza miski nyeupe kazi yake kubwa inasaidia kipochi manyoya kuwa na joto. Miski nyeupe kando na kusaidia kipochi manyoya kuwa na joto, inasaidia kipochi manyoya kuwa na mnato, lakini pia inasaidia kutoa harufu mbaya, shombo shombo, yani mnuko ambao hauhitajiki ndani ya kipochi manyoya. Miski nyeupe. Sasa hapa kwenye kuitumia, ukiwa unajua kwamba leo kichwa cha mume wako halali yako, leo umemtilia nia mume wako kwamba utampakulia chakula vile unavyotaka wewe, basi unafaa kujipaka hii miski nyeupe kwenye kipochi manyoya 1 hour kabla ya kuvumbulana, alafu utakuja kunipatia majibu. Akiingia mume wako atakuuliza, mke wangu, mpenzi wangu, kwani vipi? Unaelewa? Maanake ule utamu atakaoupata pale ndani, lile joto atakalolipata pale ndani, awe we sio la nchi hii, ule mnato. Alafu huyo mwanamke mwenyewe unajielewa, unajijulia kwamba mwanamume akiingia ndani ya kipochi manyoya lazima kuwe na heka heka, mara umeshaifinyia kwa ndani, mara ushai joto anapata, mnato anapata, kubana anasikia yeye, lazima ashki itapanda. Nikutoe wasiwasi jamani, miski nyeupe haina madhara yoyote ukipaka kwenye kipochi manyoya. Kwa hivyo mtoto wa kike, mwanamke mwenzangu, shangazi, tulia. Sasa hii miski nyeupe kazi yake ni hii. Baada sasa ya kupaka hii miski nyeupe, kumbuka nimekutajia vitambara viwili, vitambara viwili. Si ushajua leo kutakuwa na hiyo mechi? Mwenyewe vitambara viwili unaviseti mahali ambapo hutopata tabu kwanza kuvipata baada ya kumaliza kuvumbulana, kwa sababu hivi vitambara viwili si vya kufutia jasho jamani, kwamba oh, shughuli leo inkuwa pevu, mume wangu amesweti, watanchukue hivi vitambara nimfute jasho. Usungo huo. Vitambara viwili vina kazi yake, na kazi yake hii leo unajua kwamba mimi bwana leo nishajitengezea miski, nishapaka miski. Vitambara vyako viwili mwenyewe unaviseti kwenye pilo chini, unajua wazi baada ya kuvumbulana nitavitoa. Sasa akishamaliza shughuli, wewe umekojoa na yeye kafika kileleni, amefika mshindo, wazungu washashuka. Kazi ya vitambara inakuja hapa, unaanza kumfuta mumeo taratibu kwa kutumia hivyo vitambara viwili. Sio wewe msungo umelala na dera, hilo hilo dera ndo umeanza kuhanyahanya, mwanamume ameshafika mshindo, wazungu wanatiririka chini, wamefika kwenye tumbo, unatafuta dera hilo hilo ndo unamfutia usungo. Kanga, kitenge ulichoshinda nacho umekiona pale karibu, unashuka mtoto wa kike kwenda kugrab kile kitenge kuja kumfuta nacho usungo.
Ama hilo shiti mulolalia unasema ah, litafuliwa, hilo shiti unalichukua unamfuta usungo. Ni lazima mwanamke uwe na vitambara Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili. Kila siku na vitambara vyake. Na hivi ni vitambara special ambavyo hata kwenye kufua hufai kumpa dada wa kazi kwenda kukufulia, kwa sababu ni uchafu wako wewe na uchafu wa mumeo. Manake vile vitambara unafutia zile spams, unafutia ile mishushu ambayo wewe na mume wako mumefika kileleni. Kile kitambara unakichukua kimoja, unamfutia mume wako kuanzia chini kwenda juu, taratibu, sio unavuruta kama vile hapana, sio ukambaa huo. Mtoto wa mama mkwe utamfanya awe na mapumbu kwa kumfuta vibaya. Tunaelewana? Sasa unamfuta taratibu kuanzia chini kwenda juu. Na wewe mwanamke ukimaliza, ikikupendeza mwanamume unaweza kumfuta mpenzi wako, kwa sababu labda pale tena ndio amekojoa, maji yamemwaika, ama uke wake umeloa sana, ishara ya kwamba amefika kileleni, na wewe nawe unampangusa. Sasa mukishamaliza pale katika ile hali ya kufutana futana, hiyo ndiyo kazi maalum ya vitambara na sio kazi ya kufutana majasho, hapana. Nimekuambia hapo ndani lazima kuwe na thermos. Ile thermos, msikilizaji, ni ya kuweka maji ya moto, unaelewa? Na maji ya moto yale, ukishamaliza kuvumbulana na mpenzi wako, unachukua maji yako ya vuguvugu, bimaana kama utayaweka kwenye dishi, kwenye kibeseni ambacho wajua wazi, mimi nikishamaliza kuvumbulana na mpenzi wangu lazima nimfanyie masaji. Sawa eh? Yale maji ya moto unayaeka mpaka yanakuwa vuguvugu. Kama una marashi unaongeza. Yaani huu ni udambo udambwi tu ambao unajiongeza wewe kama mwanamke. Sawa eh? Unayatia yale marashi. Almuhimu yani kule sehemu utakayofanyia masaji kuwe kunanukia vizuri. Unamkandakanda kwenye mashegele yake. Kwa sababu gani? Ndio pale utapata mwanamume akikuvumbula wakati anashusha wale wazungu kisawa, ni wewe mwenyewe mwanamke usikie kama ameshusha wale wazungu, kama ni ps, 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 unawasikia wazungu wanatoka. Sio kwamba wewe unavumbulwa, lakini mwisho wa siku hujui mume wako amekojoa ama hajakojoa, mpaka tena umuulize, vipi mume wangu ushakojoa? Anakuambia tayari, hujasikia. Sasa yale maji ya vuguvugu unahakikisha polepole unamshika ule baba chanja, unammasaji, unachukua mashegele yake, testicles jamani, pia unazifanyia masaji taratibu, kwa sababu mule ndani kuna wazungu ambao wamechoka, wamelemaa, wengine ni wavivu. Sasa hata kwenye kutoka kwao kunatoka kivivuvivu, lakini ukimsaidia katika kumfanyia masaji na kumchomachoma, hata kwenye bao la pili utafurahi, kwa sababu ile mishipa bado inahitaji kutitimka. Sio kwamba umemaliza kuvumbula maji jaji la baridi unamuosha nalo, utamfanya awe na mshipa mtoto wa mama mkwe huo. Yaani kitu cha moto bado kitamfanya awe na ile hyper. Sawa eh? Yaani umuhimu sana wa maji ya vuguvugu especially kwa uume wa mume wako, misuli, mishipa ina relax taratibu, pole pole, una masaji mpaka kwenye testicles, una activate zile spams ama mishusho ama wazungu ambao wamelemaa ni wavivu, unawachangamsha pole pole.
Huna maji ya moto, ndio pale mwanamume utamsikia anataka chai ya moto ama kitu chochote cha moto, atulize ile jazba. Lakini msikilizaji, kitu cha mwisho ni mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi. Utanishangaza sana wewe kama mtoto wa kike, ndani ya nyumba hauna mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi ni lazima mwanamke uwe nayo. Achana na hali ya kwamba mafuta ya nazi yana harufu mbaya. Kuna asmini, kuna vilua, kuna mawardi, unaweza yatia pale ndani. Chukua majani ya vilua, weka pale ndani. Chukua asmini, weka pale ndani. Usitoe. Wewe ukitaka kutumia mafuta ya nazi unachukua tu yale mafuta, unajipaka zile asmini, ziache mule mule ndani mpaka pale mafuta yatakapoisha, unamwaga zile, ukinunua nyingine unatia zingine fresh pale ndani. Kwa hivyo achana tena na kusema kwamba mafuta ya nazi mimi siyatumii kwa sababu yana harufu mbaya. Hilo lishaondoka. Sasa mafuta ya nazi kazi yake ni nini? Jamani, mtoto wa kike, wewe kama mwanamke unahitajika kupaka ile sehemu kuanzia kwenye kipochi manyoya, kwenye makalio, mpaka kwenye mapaja, mpaka kwenye tumbo pale. Yaani kiasi cha kwamba hata mwanamume wako, mpenzi wako, mume wako akisema anakushika mkono unateleza. Maanake subhanallah, kuna wake wengine nao wana ngozi ngumu. Yaani wana ngozi ngumu, utasema ni balabala ama ni mamba. Mwanamume akiweka mkono gigigi gigigi, nini shekhe? Ngozi ya mwanamke inahitajika kuwa laini. Yaani vile unavyong'ara mtoto wa kike, alafu si unajua tena haufai kulala tena chupi wala nguo. Sasa imagine vile ulivyojipaka mafuta ya nazi, alafu umelala. Yule mume unamuita mwenyewe, kwa sababu akiangalia ngozi inaita nyororo kama ya mtoto, inateleza. Akifanya mkono hivi, nia yake ilikuwa ni ya kuweka kwenye tumbo, lakini kwa vile ulivyolaini na unavoteleza kidogo kidogo, mkono unashuka paka kwenye kipochi manyoya, wewe uogopi. Umuhimu wa mafuta ya nazi, paka kwenye tumbo, ikibidi kwenye mapaja pale. Yani mtoto wa kike lazima uwe unalegea, lazima uwe laini, uwe kichocheo. Wewe hujui uchokozi. Muda mwingine mumemaliza kwenye bao lenu la kwanza, mwanamke umekwenda, umejisafisha, umerudi. Pale uliporudi sasa, labda kwenye kuanza hukupata nafasi ya kujipaka mafuta ya nazi, labda mulikuwa tu sebuleni pale mnaangalia TV pale pale, mkafanya ya kwenu, umeelewa? Sasa hapa kwenye bao la pili, hakikisha mafuta ya nazi unajipaka. Ndio maana ni lazima yawe chumbani. Ukitoka tu kujisafisha kwamba umetoa wale wazungu kwenye kipochi manyoya, kwa sababu ni lazima utoe wale wazungu, otherwise kutakuwa na sauti fani fani ambazo hazipendezi ukiwaacha wale wazungu ndani ya kipochi manyoya. Lakini unapokwenda kujisafisha vizuri, ukirudi hata katika bao la pili mwanamume wako analolitafuta itakuwa ni rahisi, utamu utakuwa ni ule ule kama vile alivyokuwa anatafuta bao la kwanza. Sasa unaporudi pale kitandani, yeye kama pia ameenda kujisaidia katika haja ndogo, unachukua mafuta yako ya nazi unajipaka sehemu zote, kwenye tumbo, kwenye mapaja, nyuma ya makalio kule. Yaani akirudi, kama ilikuwa hata ana hamu ya kutafuta bao la pili, kwa anavyokuona mtoto unavyomeremeta, lazima bao litatafutwa, utake usitake. Alafu mnalala vizuri nyote wawili mkiwa wepesi maridadi. Kwa hivyo jamani, hivi ni vitu ambavyo ni lazima mtoto wa kike uwe navyo kwenye chumba chako.